Na nashukuru sana kupata wasaa wa kuzungumza nanyi. Nimefurahi kuona masista mko hapa, mnatoa huduma ya kiroho, lakini mnatoa huduma ya jamii kwa ujumla. Niliomba niingie kanisani kule na nikapangiwa kuzungumza. Kwa nini niliomba? Niliomba kwa sababu Ukristo kufika Tanzania ulipita lango la Zanzibar. Ulipita lango la Zanzibar, mfalme wakati ule akaruhusu wamishonari waingie, wakakaribishwa Unguja, Pemba, wakajenga vizuri na makanisa makongwe kabisa tunayo kule. Lakini dini ya kwanza, madhehebu ya kwanza yaliyoingia yalikuwa Waanglikana. Kwa hiyo wamesafiri mpaka wakajenga makanisa makubwa kule Zanzibar na tunaishi pamoja pamoja. Kanisa la Wakatoliki lilikuja baadaye sana sana, walikuwa Waanglikana. Maisha yetu kule Zanzibar, Waanglikana na Wazanzibari ambao ni Waislamu ni ndugu, ni ndugu. Unaweza ukamkuta mtu anaitwa Asha, jina la pili Margaret. Unaweza ukamkuta Blandina, jina la pili Jamila. Hivyo hivyo ndo maisha yetu. Na kule kwetu sherehe iwe za Kiislamu, huko nyuma tulikotoka, za Kiislamu, za Kikristo, zote ni sherehe zetu. Sasa kwa misingi hiyo, kuna kikao tulikaa wakati nimeshakuwa mkubwa, ni waziri kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tulikaa na viongozi wa dini, na si muda mrefu nikachaguliwa kuwa mgombea mwenza kwenye serikali, kwenye huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea mwenza wa urais. Sasa jamaa zangu walipokuja kuniona na kunipa maneno ya baraka na kunitakia baraka katika kazi yangu, mmoja katika kaka zetu pale kanisa la Anglican aliniambia, unakwenda bara, hakikisha unakwenda kanisa la Peramiho. Nikamuuliza kuna nini? Akanambia, si unaona hili kanisa letu? Nikamwambia ndio. Lilivyo hili ndivyo lilivyo kanisa lile kule. Ingawa wao ni Anglican, huko nadhani wa Katoliki. Lakini akanambia lilivyo hili ndivyo lilivyo kanisa lile kule. Lakini baraka zilizojengwa makanisa haya ndio baraka zilizojengwa kanisa lile kule. Na nakumbuka mara moja nilimwambia Waziri Jenista. Nikamwambia Waziri Jenista, nimeambiwa kuna kanisa la Peramiho kwenu. Akasema lipo. Nikamwambia natamani nije nione kukoje. Akasema iko siku tutakwenda. Leo namshukuru Mungu nimefika. Na ni kweli nilipoingia kwenye kanisa kule, muundo wa kanisa, historia ni sawa sawa kama nilivyoelezwa ya hapa na ya kule kwetu ni hivyo hivyo. Lijengwa na wakoloni wa mishonari miaka hiyo, wakitumia materials zinazopatikana pale pale. Huko ndani kuna makaburi, baadaye tena wakaja wakalifanya soko la watumwa, kuna watumwa huko chini. Kuna historia kubwa kama kulivyo na historia kubwa hapa. Kwa furaha yangu leo kwamba nimeweza kufika, yale maneno ya kakaangu padri wa kanisa lile la Anglican Mkunazini leo nimeyatimiza, kwamba nimekuja na nimeona yaliyoko huko.